Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya ambao tumetoka kushuhudia ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya Shakhtar Donetsk kutokea katika nchi ya Ukraine, ambapo Shakhtar Donetsk wamecheza dhidi ya FC Porto kutokea katika nchi ya Ureno, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Shakhtar Donetsk kupoteza kwa magoli 3-1. Tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu kuna mchezaji wa Kitanzania Novatus Dismas Miroshi ameweza kupata nafasi ya kucheza katika dakika zote 90 akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Shakhtar Donetsk ya pale nchini Ukraine, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu aliweza kuanza kama fullback namba 3 na mara baada ya kocha kubadilisha mfumo na kuwa 3-5-2, basi mchezaji huyu akaweza kucheza kama beki wa katikati katika wale mabeki ambao wameweza kuanza katika mchezo huu wa Shakhtar Donetsk, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezo huu umeweza kuchezeka katika nchi ya Ujerumani, ni kutokana na nchi ya Ukraine kuwa na machafuko. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Shakhtar Donetsk wamechagua nchi ya Ujerumani kama sehemu ya kuchezea mechi zao za ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa matokeo, timu ya Novatus Dismas Miroshi Shakhtar Donetsk imepoteza kwa magoli 3-1 dhidi ya FC Porto kutokea Ureno, ambapo tunashuhudia goli la kwanza lilifungwa katika dakika 8 kupitia kwa Wanderson Galeno. Hili ni goli kwa upande wa FC Porto, lakini dakika ya 13 kupitia kwa Kevin Kesley akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Shakhtar Donetsk, lakini katika dakika 15 Wenderson Galeno akaweza kuiandikia timu ya soka ya FC Porto bao la pili, lakini bao la tatu lilipatikana katika dakika 29 kupitia kwa Mehdi Taremi na kufanya matokeo FC Porto kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya timu ya Mtanzania anayefahamika kwa jina la Novatus Dismas Miroshi, ambapo Novatus Dismas Miroshi anakuwa mchezaji wa tatu kucheza michuano mikubwa ya barani Ulaya ya UEFA, ambapo tunashuhudia Sunday Manara, baba waji Sunday Manara alishawahi kucheza michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau Mbwana Ali Samatta akiwa na Genk amewahi kucheza michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande wa mchezaji Novatus Dismas Miroshi ni Mtanzania wa tatu kucheza michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa mchezaji huyu katika dakika 90 ambazo ameweza kucheza kama beki aliweza kufanya clearance mbili huku akifanya interception mipira mitatu na aliweza kupiga tackling moja, lakini aliweza kugusa mipira mara 60 huku akipiga pasi 39 kwa ukamilifu na asilimia za upigaji pasi wake ni asilimia 90 kati ya 7. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri katika mchezo wa klabu ya soka Shakhtar Donetsk dhidi ya FC Porto, mchezo wa UEFA ambapo tunashuhudia wastani wake ni 6.4 kati ya 10 katika dakika ambazo ameweza kucheza, ambapo tunashuhudia mara baada ya timu yake kupoteza Shakhtar Donetsk kwa sasa katika kundi lao ambapo ni kundi H, vinara kwa sasa ni FC Barcelona kutokea nchini Hispania ambao wao wamecheza mechi yao ya kwanza dhidi ya Royal Antwerp na kushinda bao 5-0, huku tukishuhudia FC Porto mara baada ya kuifunga Shakhtar wako katika nafasi ya pili, na nafasi ya tatu ni hawa Shakhtar Donetsk, timu ya Novatus Dismas Miroshi. Lakini michezo ifuatayo, klabu ya soka ya Shakhtar Donetsk watalazimika kusafiri kwenda Ubelgiji kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya Royal Antwerp, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili ligi ya mabingwa barani Ulaya, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 4 mwezi wa 10 2023. E bwana, kama ni Mtanzania umeweza kufurahia Novatus Dismas Miroshi kuweza kuweka rekodi ya aina yake kucheza michuano mikubwa ya UEFA, bonyeza like katika video yetu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa Ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.